Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa wa Mungu. Mungu anawapenda, hata na sisi tunawapenda zaidi. Hakika Mungu yu mwema, anatuwazia mambo mazuri, na ndio maana tumesimama siku ya leo. Yeremia 29 na mlango wake wa 11. Mungu anatuwazia mambo mazuri. Na nilikuja na somo, ni nani anayeweza kuwa mwanafunzi wa Yesu? Na katika somo hili nikaja na mambo matatu. Jambo la kwanza, ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima udumu katika neno, ukae katika neno. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaokaa katika neno, hao wanamwangaza, hao ndio wanaleta nuru ya ulimwengu, wanaleta nuru ya maisha. Tunaposoma Zaburi ya 119 na 105, Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika Mathayo sura yake ya 5 na vesi ya 14 inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tukikaa katika neno tutakuwa nuru ya ulimwengu, tutakuwa nuru ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukikaa katika wizi utakuwa mwizi. Ukikaa katika uchawi utakuwa mchawi. Ukikaa katika uongo utakuwa mwongo. Ukikaa katika usharati utakuwa msharati. Ukikaa katika ujambazi utakuwa jambazi. Ukikaa katika ubaya utakuwa mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukikaa katika neno, wewe utakuwa nuru ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tulisema ni nani anayeweza kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na jambo la pili tukasema kwamba maombi yanayojibiwa. Lazima mwanafunzi wa Yesu ujibiwe na Yesu, ujibiwe na Mungu. Mungu atakutetea, Mungu atakuletea majibu. Wakati Danieli alipokuwa akiomba, endapo kwamba majibu yake yalikawia, lakini majibu yake yalimjia katika wakati ule wa Danieli. Jina la Bwana libarikiwe. Na hautajibiwa na Mungu ikiwa kwamba haujaweka yale matunda 9 ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Unaposoma Galatia sura yake ya 5 na vesi yake 22 hadi 23, Biblia inasema kwamba lazima tuwe na upendo, tuwe na tunda ya upendo, tuwe na tunda ya furaha, tuwe na tunda ya amani, tuwe na tunda ya uvumilivu, tuwe na tunda nzuri inayoleta mafanikio, utu wema, tuwe na tunda ya fadhili, tuwe na tunda uaminifu, na tuwe na tunda ya upole, na tuwe na tunda ya kiasi. Tukiweka hayo matunda ndani ya maisha yetu, hakika maombi yetu yatajibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la tatu tukasema upendo. Lazima tuwe na upendo. Hatutakuwa na upendo ikiwa kwamba hatujameza zile amri 10 za Mungu. Kama zile amri 10 za Mungu hazijatutawala, hatutakuwa na upendo. Na amri 10 za Mungu zinagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, lazima tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, pia kwa roho zetu zote na akili zetu zote, lazima tumpende Mungu. Na hiyo ndiyo amri ya kwanza. Na amri ya pili ni kupenda ndugu. Lazima tupende ndugu katika nafsi zetu. Umpende Mungu. Wewe unakaa na ndugu yako, unakaa na jirani yako, unakaa na rafiki yako, unakaa na wazazi. Lazima tupendane, na hiyo tutaonesha kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Tunaposoma maandiko matakatifu katika Biblia inasema namna gani? Mathayo 22 na vesi ya 37 hadi 39. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tumepata nafasi tena nzuri kwenye ubao, tunasema namna gani? Ni nini kinazuia mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu? Ni nini kinazuia mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu? Kuna vigezo nyingi ambazo zinaweza kuzuia mtu kutokuwa mwanafunzi wa Yesu.
Nakumbuka wakati moja 82 nilipokwenda Lubumbashi. Lubumbashi ni kapitali ya pili au ni tauni ya pili ya Kongo. 82 nikaenda kusoma. Nilienda kusoma école primaire, somo la tatu. Lakini sikuendelea na masomo sababu mama yangu mdogo alinizuia tusisome. Alikataa sisi tusisome na baba yetu mdogo akakubali. Kwa hiyo nilipata vipingamizi kwa sababu mama mdogo alikataa mimi nisisome. Yawezekana na wewe ulipata vipingamizi kuwa mwanafunzi sababu ya magonjwa, sababu ya kukosa school fees au minerval, labda au kupenda kusoma. Kwa hiyo kuna vigezo vingi ambao mtu anaweza kuwa asisome au asipitie kusoma. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Yesu mwenyewe anasema kuna vigezo vingi, lakini ametuelekeza vigezo vitatu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vigezo vitatu ambavyo vinaweza sababisha wewe kutokuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini acha tuone kuzuia ni nini au zuia ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Zuia ni sababisha jambo au kitu kisimame au kisiendelee, ni simamisha. Hiyo ndio zuia. Pia zuia ni kataza mtu asifanye jambo au komesha. Hiyo ndiyo kuzuia. Kuzuia ni shikilia kitu kisianguke, kitu kisianguke. Tuchukue mfano wa mfalme Belteshaza. Mfalme Belteshaza alikuwa mtoto wa mfalme Nebukadneza. Na wakati alipopewa ufalme wa baba yake, alishindwa kuelewa kwamba ufalme amepata wapi. Alijua ufalme nimepata kwa baba, nimepokea kwa baba. Lakini katika Rumi 13 inasema namna gani? Kila mamlaka inayokuwa hapa chini ya jua inatoka wapi? Inatoka mbinguni. Na kwa sababu alijua mamlaka aliyopewa, ufalme aliyopewa ni wa baba yake, alichezea vikombe vya hekalu, alichezea vikombe vya Mungu, na vikombe hivyo vilikuwa vitakatifu. Lakini angejua kwamba mamlaka imetoka kwa Mungu, angechezea vikombe vitakatifu. Lakini kwa sababu aliona ufalme ni wa baba yake na anapewa ufalme wa baba yake, na ndio maana alichezea vikombe vya nani? Vikombe takatifu. Na baada ya kuchezea vikombe hivi vitakatifu, akakunywa pombe, wakalewa sana. Biblia inasema kwamba mkono wa Mungu uliandika kwenye ukuta. Na wakati alipoandika kwenye ukuta, Mungu alizuia. Jina la Bwana libarikiwe. Alikomesha, alikataza ufalme wake, akasimamisha ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Danieli sura yake ya 5 na vesi yake ya 26. Vile vile tunaposoma Ezekieli 23 na vesi yake ya 27. Wana wa Israeli walipokuwa Misri waliiga tabia na mwenendo ya watoto au ya watu wa Misri, wakawa wazinzi, wakawa washarati. Biblia inasema kwamba Mungu alikomesha uzinzi na usharati kwa wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kunaweza kuwa vipingamizi mingi ambavyo vinaweza vikakuzuia wewe usiwe mwanafunzi wa Yesu. Na katika somo hili acha tuone jambo la kwanza. Jambo la kwanza linasema katika uhusiano na wengine. Mungu amekupa neema, umezaliwa, umekuwa mtu mzima, umekuwa na uhusiano na familia, umekuwa na uhusiano na jamii, umekuwa na uhusiano na ndugu, baba na mama, kaka, dada, umekuwa na uhusiano. Lakini katika huu uhusiano haijalishi kwamba wewe umsahau Mungu, umsahau Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Luka sura yake ya 14 na vesi yake ya 26, Yesu mwenyewe anasema kwamba ukitaka kumfuata lazima uchukie familia, lazima uchukie jamii. Tunaposema familia na jamii ni baba na mama.
Pia lazima ujichukie wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu achukue nafasi ya kwanza kama vile alivyochukua nafasi ya kwanza kwa wana wa Israeli. Yesu alichukua wana wa Israeli kama mzaliwa wa kwanza, na ndio maana tunasema kwamba Wapalestina itakuwa ni vigumu sana kushinda Waisraeli, sababu Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile Israeli ilivyochukuliwa mzaliwa wa kwanza, na sisi vile vile lazima tuchukue Yesu kama mzaliwa wa kwanza wetu na tumpe nafasi ya kwanza wa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Kutoka sura yake ya 4 na 22, Yesu amechukua wana wa Israeli kama mzaliwa wa kwanza. Vile vile tunasoma Kutoka 12 na vesi yake ya 29. Mungu aliangamiza wana wa Misri, mzaliwa wa kwanza wa viumbe na mzaliwa wa kwanza wa wanyama. Tunaposoma pia 13 Kutoka 12, Yesu mwenyewe anadai kwamba nguvu zetu na mali zetu lazima tumpee yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpee Yesu nguvu zetu na mali zetu, tumpee Yesu. Tuweke Yesu kama kichwa cha mwili wa mwanadamu. Tuweke Yesu kama kichwa cha mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo uhusiano na wengine unaweza kuwa, lakini uhusiano wa kwanza uwe uhusiano wa wewe na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue Yesu kama kichwa, tumsamanishe kama kichwa. Tunaposoma Kolosai 1 na vesi ya 18. Hiyo ni kipengele chetu cha kwanza katika uhusiano wetu na wengine. Na katika huu uhusiano na wengine, ndoa ni sehemu ya kusudi ya Mungu kwa mtu. Ndoa ni sehemu ya kusudi ya Mungu kwa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Adamu na Hawa aliamua kuchagua kumpa Adamu msaidizi. Hatuwezi kuchukua mke wako awe wa kwanza kuliko Yesu. Kama Adamu alipewa mwanamke, alipewa mwanamke sababu awe msaidizi. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni A katika uhusiano na wengine. B, watoto ni zawabu kutoka kwa Mungu. Watoto ni zawabu kutoka kwa Mungu. Watoto ni matunda kutoka kwa Mungu. Lakini haijalishi, hatuwezi tukaharibu uhusiano wetu na Mungu kuliko watoto. Hatuwezi kusamanisha watoto kuliko Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Zaburi ya 127 na vesi yake ya 3. Pia si wazazi lazima watunzwe na washughulikiwe. Wazazi lazima watunzwe na washughulikiwe. Katika Kutoka 20 na vesi yake ya 12 na Efeso 6:1-3. Tuheshimu wazazi, lazima tushughulikie wazazi, lazima tulee wazazi. Lakini haijalishi kwamba tupende wazazi zaidi kuliko kumpenda nani? Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. D, ushirikiano wa kijamii lazima udumishwe kanisani. Lazima ushirikiano wa kanisa udumishwe. Wewe ukipanda mabaya utavuna mabaya. Ukipanda mazuri utavuna mazuri. Efeso sura yake ya 6 na vesi yake ya 8, waraka wa kwanza wa Yohana 1 na vesi yake ya 7. Hiyo ni kipengele chetu ambacho kinasema ni nani anayeweza kuzuia mtu asiwe mwanafunzi wa Yesu.
Kinachoweza kuzuia mtu asiwe mwanafunzi wa Yesu ni uhusiano na wengine. Ukisamanisha wengine kuliko kusamanisha Mungu, ujue kwamba wewe si mwanafunzi wa Yesu. Na kipengele chetu cha pili katika ni nini kinazuia mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Jambo la pili, katika maisha yetu. Tusipende maisha yetu endapo kwamba Mungu ametupa uhai, Mungu ametupa maisha, ametupa uzima, lakini tusipende maisha yetu kuliko kumpenda nani? Yesu. Lazima maisha yetu tuipeleke kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu akontrole maisha yetu. Yesu arisachi maisha yetu. Yesu ashughulikie maisha yetu. Tumpee maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Luka sura yake ya 14 na vesi ya 27, Yesu mwenyewe anasema kwamba ukitaka kumfuata, ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima ujikane na uchukue msalaba wako mwenyewe na umfuate. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo peleka maisha yako kwa Yesu. Katika Warumi 12 na vesi yake ya kwanza anasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu. Chukua maisha yako peleka kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Chukua nguvu zako peleka kwa Yesu. Naamini kwamba Mungu ataendelea kusaidia. Hiyo ni kipengele chetu cha pili, na Mungu atubariki. Amen.